Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo hebu twende tukatengeneze kababu za mayai. Kababu zetu zitakuwa zikifanana kama hivyo, ni tamu na zinanukia vizuri. Lakini kabla hatujaanza, ninaomba kama wewe ni mgeni, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha utabonyeza kengele inayotokea baada ya neno subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine zinazofuata. Karibu jikoni. Basi viazi tutakavyokwenda kuvitumia ni hivi hapa. Viazi mviringo au wengine wanasema viazi Ulaya. Ninavimenya, nimeshaviosha, halafu naanza kuvimenya. Nitavimenya vyote au unamenya kiasi ambacho unataka kababu zako ziwe ngapi. Baada ya kumenya kama hivyo, sehemu kama hiyo ya kimashine cha kukwangulia carrots, utasaga kama hivyo, unazikwangua, unavikwangua viazi vyako, tunavigrate. Mimi napenda vitokee vidogo vidogo kama hivyo, lakini njia nyingine unaweza ukaamua tu ukavichemsha viazi na kisha ukaviponda au ukavitwanga kwenye kinu ili tu upate vikiwa viko laini. Ila mimi huwa napenda kukwangua kama hivi, na vikwangua ili nipate vikiwa vidogo vidogo kama hivyo. Ninakwangua kama hivyo, kimoja baada ya kingine. Ni rahisi sana, wala sio kazi ngumu, rahisi tu. Unakwangua kama hivyo, huku unaangalia kiwango ambacho unataka. Basi ikifikia kiwango umeridhika nacho, wingi wake kama hivyo. Hapa viazi vyetu viko tayari. Umeona vinakuwa na ulaini kama huu, inakuwa havina mabonde mabonde. Ndio maana huwa napenda kuvisaga hivyo. Baada ya hapo sasa, chukua sufuria. Unachukua sufuria, unaviweka ili tuvichemshe. Nitavichemsha kidogo viive. Naweka kwenye sufuria kama hivyo, alafu unainjika. Unaweka maji kidogo, unafunika, unainjika. Chemsha mayai idadi unayopenda, yamenye na kisha nayakata kama hivyo. Sasa mimi hapo nimeamua leo nikate robo. Maana nakata nusu, alafu ile nusu naikata tena kama hivyo. Robo ina maana yai moja unalikata vipande vinne kama hivyo. Hiyo ni style tu nimeamua niifanye mimi, lakini unaweza ukaweka ikawa nusu, ama unaweza ukaamua ukaweka yai zima. Yote ni mema tu, inategemea na uamuzi wa mtu mwenyewe binafsi. Kwa hivyo nitakata mayai yangu yote. Mimi nimeandaa leo mayai matatu tu. Nakata kwa jinsi hiyo vipande vinne kila yai moja kama hivyo. Kwa hiyo mayai yangu yanakuwa hivyo robo robo. Unayaweka kwenye chombo kikavu pembeni tayari. Basi baada ya hapo sasa, hatua inayofuata unaweka bakuli yako ambayo utakwenda kuchanganyia. Tunachukua vile viazi tulivyovichemsha, unaanza kuviweka kwenye bakuli kama hivyo. Halafu unaanza kuweka na mchanganyiko wa vitu vingine. Nitaweka parsley, wanaita dania, majani hayo, na kisha naweka vitunguu maji ambavyo nimevikatakata vidogo vidogo navyo kama hivyo. Unaweza ukaweka vitunguu viwili ama vitatu, inategemea na upendeleo wako mwenyewe. Kisha ninaweka vitunguu saumu kama hivyo nimevisaga, na tangawizi kidogo, na kisha naweka hiliki.
Naweka garam masala, nitaweka na vile viungo vyote ambavyo unapendelea unaweka, na turmeric powder hiyo nimeweka. Halafu kisha ninaweka unga wa mkate huu, unga wa mkate wenzetu wanaita bread crumbs. Halafu kisha nimeweka na chumvi kijiko kimoja. Baada ya hapo sasa ndo tunachanganya. Changanya vitu vyako vizuri, changanya mpaka uone kabisa vimechanganyika vizuri, hata ile unga wa mkate hauonekani tena. Kwa hiyo nitachanganya kwa staili hii, uchanganya na vijiko. Kama ukiona uwezi basi unaweza ukachanganya hata na mkono, bado sio mbaya. Baada ya hapo, chukua bakuli yako, anza kugonga mayai kama hivyo, mayai mengine pembeni kama hivyo. Nimegonga yai la kwanza hilo na yai lingine la pili hilo, nikaweka chumvi kidogo. Ukipenda unaweza ukaweka na pilipili manga, lakini mimi leo sijaweka hapo. Basi baada ya kuchanganya mayai yako naweka pembeni. Tunaanza sasa kutengeneza shape ya kababu zetu tunavyotaka ziwe. Utachukua kama hivyo donge, halafu unaweka mkononi kama hivyo, unaitengeneza iwe kama chapati kwenye mkono wako. Kisha unachukua kile kipande cha yai unaweka katikati kama hivyo, halafu unakifunika na ule mchanganyiko wetu wa viazi na viungo vingine, unakifunika kama hivyo ninavyofanya mimi, ili kutengeneza shape ambayo yai liwe katikati, halafu hii pembeni iwe ni ule mchanganyiko wetu. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa vipande vyote mpaka vipande vyote viwe vimetimia. Kwa hivyo vipande vya yai ndio vinatengeneza idadi ya kababu zako. Utaendelea kufanya hivyo mpaka zote ziweze kutimia. Sasa wewe hapa angalia tu jinsi ninavyofanya. Ni rahisi sana, wala sio kazi kubwa. Kama hivyo tayari kababu yetu iko tayari hapo. Naiweka, nachukua nyingine. Kwa hivyo naendelea hivyo mpaka vyote viwe vimetimia. Kutengeneza. Tunaendelea kuweka kababu nyingine, unaviringisha staili hiyo. Ukiona kama haitoshi, unachukua tena kidogo unaongezea, ili mradi tu yai lako liwe katikati. Uliviringishe kote lipate hivyo mchanganyiko wetu. Unaweka pembeni kwenye sahani ya pembeni. Umeona kama hizo zote zimekuwa tayari. Basi baada ya hapo nimeweka na unga wa mchele hapo, bread crumbs nyingine hii sasa kwa ajili ya kuviringishia pembeni. Halafu mayai yetu yale tuliyachanganya saa zile ndo hayo hapo. Kwa hiyo unachukua kababu ambayo umeiviringisha kama hivyo, unakuja kuiweka kwenye mayai kama hivyo, unaiviringisha kwenye yai ipate ule ute wa yai. Baada ya hapo unaweka katika unga wa mkate kama hivyo. Lengo ni kuiviringisha kupata ile kava ya nje, ili ukiweka kwenye mafuta kababu yetu isivurugike. Kwa hiyo kama hivyo tayari unaenda kuweka moja kwa moja kwenye mafuta. Sasa hapo unakuwa umeshaweka kabisa kikaango chako cha mafuta jikoni, yameshapata moto vizuri, ndio unaweka. Angalia usiweke mafuta yakawa mengi sana, Umeona mafuta niliyoweka mimi ni kidogo kiasi, yani hayajazifunika kabisa nani kababu zetu. Weka kiasi kidogo kama hivyo ili isaidie zisivurugike. Umeona kama hivyo, ikishapata rangi nzuri unageuza taratibu kama hivyo, kababu zetu zinaanza kupendeza. Kwa hivyo utafanya hivyo kwa zote mpaka utakapokuwa umemaliza kababu zetu. Mpaka hapo jamani, tayari ni tamu. Umeona zinakuwa na mtazamo kama huo, yai liko katikati, kababu iko nje. Basi ninawashukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama bado huja subscribe, ninakukumbusha, naomba ubonyeze pale palipoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele inayotokea baada ya subscribe. Kwa heri.